By the way, kuna story nyingi sana kuhusiana na Dudubaya, watu walifahamu ya kwamba ziko kwa namna fulani hivi, wakati uhalisia is not like that way. Na leo tumepata exclusive interview ambayo Jackie anakusogezea moja kwa moja mpaka hapo ulipo kupitia hapa ndani ya HBTV, na utapata kufahamu vyote ambavyo vinahusiana na Dudubaya. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, by the way, mimi naitwaga #HASBillion, na mimi ni HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu huwaga ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. It's 24/7 na siku zote 7 za wiki. Naomba twende moja kwa moja kwenye story kamili ambayo ni exclusive interview kati ya Dudubaya pamoja na Jackie. It is like this way.
Kama kawes, we live your life, punch me once, I punch you triple.
Kama okay, umependeza sana. Sijui muonekano wako wa leo nani anahusika?
No, mi sijawahi kwenda dukani kuazima nguo, waga najivalisha mwenyewe. This is Mamba's family, man.
Kwa kuna watu wengine wanazima.
Wasanii wengi ni maombaomba.
Haswa wapi? Wa hip hop hapo?
Utawakuta kama wako kwenye party hapa wameshazima nguo, kesho wanarudisha.
Haswa wapi? Wa hip hop Bongo Flava?
Mfano Steve Nyerere nguo zote waga nazima.
Dudubaya, watu wanasema kwamba management yako wewe sasa hivi ipo ndani ya WCB. Je, ni kweli?
No, sina mkataba na WCB, sina mkataba na Wasafi Media. Yaani Wasafi Media sihusiki wala sina share. WCB ya Diamond sijawahi kusaini mkataba. Mimi na Mambas Entertainment ndio kampuni yangu. We live your life, man.
Na WCB wakisema kwamba wanataka wakusaini uwe ndani ya lebo yao, vipi? Utatoka nje?
No, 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 we live your life, nishakwambia. We live your life wale ni WCB, alafu kuna Wasafi Media, mimi huko sihusiki. Sihusiki kwa jambo lolote. Mimi na Mambas Entertainment kama Dudubaya, oili chafu, Mamba, Konki, oili chafu. We live your life, man.
Na Dudubaya, una muda mrefu kidogo haujatoa nyimbo yoyote ukiachana na ile ambayo umefanya ile kali na Rayvany. Lakini
Hii gonga meza hujaisikia,
gonga ipi hiyo?
utakuwa uko nje ya dunia.
Lakini ndio umetoa Gonga Meza, lakini yani we kila siku unapop kwenye mitandao, kwenye TV, kila siku ni Dudubaya Dudubaya. Unadhani kuna nini cha ziada ambacho uko nacho mwenyewe?
We live your life. Gonga meza ndio nyimbo inayotamba Dar es Salaam nzima, kila kona inapigwa gonga meza. Nimefanya na Chege, hiyo ndio ngoma ambayo inatamba sasa hivi. Umeona Wasafi Festival Mwanza, watu wote sisi pale Rock City Mall watu wamegonga meza. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Na Dudubaya, ya nimeelewa.
Yani unaelewa maana yake kwanza au unaongea tu?
You punch one, I punch you triple.
Maana yake
Yani if you punch me once, mimi nakupunch mara mbili yake.
ukinigonga moja mimi nakupiga tatu.
Mara moja mimi nakugonga tatu.
Yes.
Dudubaya, mimi ni international, nimetoka international. So Mswahili Swahili kwamba siwezi Kiingereza.
Yes.
Dudubaya, umetokea Muleba. Muleba pale umepiga show.
No, no, no.
I mean Mwanza, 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 Mwanza.
Sijaenda Wasafi Festival Muleba, sijaenda Tabora. Watu wakaanza kapigwa chini na Wasafi. Sasa Muleba na Tabora, Harmonize akuwepo naye kapigwa chini. Mwanza Rayvany akuwepo naye kapigwa chini. Bwana yuko we live your life, man.
Na Dar es Salaam pia Wasafi Festival utakuwepo.
Hiyo ni matokeo. We live your life, man.
Sawa.
Tololobo aye! Konki, Konki, Konki Master.
Fresh, fresh.
Kalale.
Imani yangu ni kwamba tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo umeshavisikia kutoka kwa Konki, Konki, Konki Master, Konki 3 plus Master, Dudu Wiz, Dudubaya, our big brother. Ameongea vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake halisi. Na guys, umeshasikia. Lakini kama bado hujapata airtime ya kuendelea kuisikia, nisingependa hii prime la pili.
Wacha nikusogezee ikajiprai tena hapa mbele uweze kusikia kwa mara nyingine, na nakuja kudokezea vitu vichache sana mara baada ya hii exclusive interview with Jackie, and this is how the interview began.
Kama kawes, we live your life, punch me once, I punch you triple.
Kama okay, umependeza sana. Sijui muonekano wako wa leo nani anahusika?
No, mi sijawahi kwenda dukani kuazima nguo, waga najivalisha mwenyewe. This is Mamba's family, man.
Kwa kuna watu wengine wanazima.
Wasanii wengi ni maombaomba.
Haswa wapi? Wa hip hop hapo?
Utakuta kama wako kwenye party hapa ameshazima nguo, kesho wanarudisha.
Haswa wapi? Wa hip hop Bongo Flava?
Mfano Steve Nyerere nguo zote waga nazima.
Dudubaya, watu wanasema kwamba management yako wewe sasa hivi ipo ndani ya WCB. Je, ni kweli?
No, sina mkataba na WCB, sina mkataba na Wasafi Media. Yaani Wasafi Media sihusiki wala sina share. WCB ya Diamond sijawahi kusaini mkataba. Mimi na Mambas Entertainment ndio kampuni yangu. We live your life, man.
Na WCB wakisema kwamba wanataka wakusaini uwe ndani ya lebo yao, vipi? Utatoka nje?
No, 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 we live your life, nishakwambia. We live your life, wale ni WCB, alafu kuna Wasafi Media, mimi huko sihusiki. Sihusiki kwa jambo lolote. Mimi na Mambas Entertainment kama Dudubaya, oili chafu, Mamba, Konki, oili chafu. We live your life, man.
Na Dudubaya, una muda mrefu kidogo haujatoa nyimbo yoyote ukiachana na ile ambayo umefanya ile kali na Rayvany. Lakini
Hii gonga meza hujaisikia,
gonga ipi hiyo?
utakuwa uko nje ya dunia.
Lakini ndio umetoa Gonga Meza, lakini yani we kila siku unapop kwenye mitandao, kwenye TV, kila siku ni Dudubaya Dudubaya. Unadhani kuna nini cha ziada ambacho uko nacho mwenyewe?
We live your life. Gonga meza ndio nyimbo inayotamba Dar es Salaam nzima, kila kona inapigwa gonga meza, nimefanya na Chege. Hiyo ndio ngoma ambayo inatamba sasa hivi. Umeona Wasafi Festival Mwanza, watu wote sisi pale Rock City Mall watu wamegonga meza. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Na Dudubaya, ya nimeelewa.
Yaani unaelewa maana yake kwanza au unaongea tu?
You punch one, I punch you triple.
Maana yake
Yani if you punch me once, mimi nakupunch mara mbili yake.
ukinigonga moja mimi nakupiga tatu.
Mara moja mimi nakugonga tatu.
Yes.
Dudubaya, mimi ni international, nimetoka international. So Mswahili Swahili kwamba siwezi Kiingereza.
Yes.
Dudubaya, umetokea Muleba. Muleba pale umepiga show.
No, no, no.
I mean Mwanza, Mwanza.
Sijaenda Wasafi Festival Muleba, sijaenda Tabora. Watu wakaanza kapigwa chini na Wasafi. Sasa Muleba na Tabora, Harmonize akuwepo naye kapigwa chini. Mwanza Rayvany akuwepo naye kapigwa chini. Bwana yuko we live your life, man.
Na Dar es Salaam pia Wasafi Festival utakuwepo.
Hiyo ni matokeo. We live your life, man.
Sawa.
Tololobo aye. Konk konk konki master.
Oh yeah, hivyo ndivyo ambavyo the whole interview was.
Fresh. Fresh.
Dudubaya amejibu maswali makubwa zaidi ambayo nilitamani uyafahamu. Swali la kwanza ilikuwa yeye yuko under management ya WCB, lakini uhalisia ni kwamba hayuko tena kule na ameshaweka wazi yuko chini ya usimamizi wa Mambas Entertainment ambayo hii inamilikiwa na Dudubaya mwenyewe, yani ndo CEO, lakini pia ndo mtu pekee ambaye anasimamia mipango yote ya uendeshaji wa Mambas Entertainment. Na kitu kingine ambacho nitamani nikuambie ni kwamba Dudubaya mara nyingi ameonekana akiwa na mavazi ya aina ile ile kila inapoitwa leo. Hey, Dudubaya anakuambia kwamba havarishwi na mtu yeyote kwa sababu hatamani nguo za kuazima, halafu kesho yake anaenda anavua. He is not such a kind of man. HAS_BILLION, kazi yangu mimi huwaga ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. So kazi yako na wewe iwe moja kuhakikisha kwamba unazipata zote kupitia hapa ndani ya HBTV. Cha kufanya tu hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe. And dude, we are done with him. Tukutane baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi.
I'm out.
We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Na Dudubaya.
Yaani unaelewa maana yake kwanza?
Yeah, nimeelewa.
Au unaongea tu?
You punch one, I punch you triple.
Maana yake
Yani if you punch me once, mimi nakupunch mara mbili yake.
ukinigonga moja mimi nakupiga tatu.
Mara moja mimi nakugonga tatu.
Yes.
Dudubaya, mimi ni international, nimetoka international. So Mswahili Swahili kwamba siwezi Kiingereza.
Yes.
Dudubaya, umetokea Muleba. Muleba pale umepiga show.
No, no, no.
I mean Mwanza, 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 Mwanza.
Sijaenda Wasafi Festival Muleba, sijaenda Tabora. Watu wakaanza kapigwa chini na Wasafi. Sasa Muleba na Tabora, Harmonize akuwepo naye kapigwa chini. Mwanza Rayvany akuwepo naye kapigwa chini. Bwana yuko we live your life, man.
Na Dar es Salaam pia Wasafi Festival utakuwepo.
Hiyo ni matokeo. We live your life, man.
Sawa.
Tololobo aye! Konki, Konki, Konki Master.
Fresh, fresh.
Kalale.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.